Bwana kaka, tumeshuhudia mchezo mchana tulizungumza, lakini furaha haikuwa kubwa kama sasa hivi ninavyotegemea furaha itakavyokuwa kubwa. Matokeo hayo umewapokea kwa namna gani?
Kwanza tetema. Tetema. Oyo pa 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 pa. Here. Pa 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 pa. Ele ele pa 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 pa. Haya tetema. Wa, tuendelee na show.
Sawa, ushindi mnono goli 3-1 unawafanya Young Africans kuchukua alama tatu muhimu kwenye kundi ambalo wanacheza kombe la shirikisho Afrika. Kama mwananchi na mshabiki wa Yanga kindakindaki, wewe ushindi huu umeupokeaje kaka?
Tumepokea kwa furaha sana, tumepokea kwa furaha sana. Kwanza tumelikomboa taifa katika aibu kubwa iliyokuwa imeingia jana. Tukaenda asubuhi, leo tunaita Super Sunday. Hii ndio inaitwa maana Super Sunday. Tumepiga hela ya mama, mtonyo wa mama tumepiga.
Imekuwa super.
Super Sunday, mtonyo wa mama kibindoni. Yaani haina kwerekweche haina nini, mtonyo wa mama kibindoni, tumepiga hela ya mama.
Sawa sawa. Msimu huu unaona chama lako lilifika wapi kwa hii performance ambayo imeonyeshwa hapa ndani?
Watu wanamwaga maji, performance tukimaliza makundi, mimi naiona nusu finali ile pale. Mimi naiona kabisa wakiendelea na morali hii, nusu finali ile pale.
Kwa Yanga hii.
Kwa Yanga hii watu wanapiga maji, piga kule Lomalisa, waachia huku Juma Shabani, Soda ya Bemba. Diarra mwenyewe ni kocha, anapanga wewe tulia hapa, Mwamnyeto Faza katulia pale. Au Cholo Mudathiri kaupiga mwingi, mwaga maji huku, Moloko hapa sumbua watu, Mayele anawachukua kijiji. Watu piga we kaka.
Bwana kaka, miongoni mwa vitu ambavyo nimetamani kuzungumza na wewe leo ukiachana na ushindi wa goli 3 ni kuhusiana na ile milioni ya 5 mama ambayo mama aliahidi kwa kila goli. Mmepiga ule mzigo.
Ya, kabla ya mechi ulinioji nikakwambia leo tutashinda goli 3, tutaondoka na milioni 13 za mama. Kwa kama nilivyokuambia, Kongo Derby imeisha, tumechukua pesa zetu tunaenda kujinafasi huko kidimbwi wapi? Ya.
Kongo Derby.
Kongo Derby. Wewe ni shabiki wa timu gani? Mimi ni Yanga. Yanga unampenda mchezaji gani? TP Mazembe. Hey. Mpira mkubwa umechezwa humo ndani. Yanga tumeonyesha ukubwa wetu, tumeonyesha jinsi tulivyosajili quality players. Kennedy Musonda, oh, mikimbio mikimbio mikimbio. Ameonyesha ubora wake kwenye mashindano makubwa kama haya, anafunga goli la kwanza la tutangue kwenye milioni 15 zile, milioni 5 za mwanzo zimeanzishwa na safari ile imeanzishwa na Kennedy Musonda. Kwa hiyo what a goal, what a header. Kwa hiyo nampongeza. Ligi unajua haijaisha. Mimi naamini mpaka ligi inaisha Musonda anaweza kafikisha goli 5, 4. Yaani hapo nahisi atafika hapo. Hatamaliza patupu kama Kibu Dennis. Sidhani kama atamaliza kama Kibu Dennis. Yani inakuonyesha jinsi gani TP Mazembe hao tuliocheza nao leo wamemtafuta Kennedy Musonda kwa muda mrefu. Mchezaji waliomkosa ambaye Yanga waliwashinda vitani, leo hii tena amewapasua wao wao. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani Yanga kwenye scouting tuko vizuri. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wanafanya mambo makubwa. Utasikia shabiki wa Yanga eti timu imefungwa, oh hatumtaki fulani fulani, sijui kocha. Ni timu fulani, mashabiki wanajielewa kila kitu. Ndio maana pesa yetu, na sababu unajua pesa za mama, mama tu hajazishiwa kutoka mbinguni. Zile ni hela za wananchi. Kwa hiyo mwisho wa siku hela za wananchi zinaliwa na wananchi. Ndugu zetu wamekosa hata milioni 5, basi wangefungwa 5 washinde moja wapate milioni 5. Sisi tunamwambia mama kwa sababu tunawapenda ndugu zetu, hata chimbuko lao 36 lilitoka kwa Yanga Afrika ambayo ni timu iliyoundwa 35 kamili kwa jina la Yanga Afrika. Kwa hiyo tunaomba kwenye milioni 15 VAT ya serikali inaweza ikawa kama ni milioni 1,200,000 hivi. Kwa hiyo tunawaambia mama kwa sababu ndugu zetu tunawapenda, amri kuu ni mapendo, tutawapelekea kama 250,000 hivi wajipongeze. Angalau wapate hata hela ya dawa mswaki huko kambini kwao.
Sawa. Umemwona Mukoko Tonombe leo namna ambavyo amecheza. Aliingia kipindi cha kwanza mapema kabisa akiwa kama ni sehemu ya mchezaji ambaye anategemewa kubadilisha kitu. Ndio tafsiri halisi ya substitution ya mapema. Mukoko kwa namna alivyocheza umemkumbuka wakati akiwa Young African.
Ya, ananikumbusha, unajua Mukoko ana kitabia fulani akipiga mpira kama ukienda off target anakuwa anaanguka fulani. Kwa hiyo yani leo alivyoanguka hivi akanikumbusha mechi ile watu tunalalamika Zawadi Mauya, Zawadi Mauya, Kagera wanaongoza hapa. Mukoko anaingia anapiga goli la 3 dakika za 60. Kwa hiyo mimi Mukoko unajua mchezaji akishacheza Yanga tayari mimi namjenga ni mwananchi. Kwa hiyo kwanzia anapasha pale tunamuimba Mukoko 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 anaingia. So hakuwa na mchezo mzuri lakini bado ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akapata namba hata Simba. Ila kwa Yanga ile pale inabidi tena amsubiri Bangala achoke ndo aingie. Kwa hiyo bado ni mchezaji mzuri. That's why unaona timu kama TP Mazembe, timu kubwa inashiriki mashindano makubwa. Leo hii amepata nafasi ya kucheza na blaza, nikuibie siri. Yanga Afrika ndo timu ya kwanza Tanzania kumfunga TP Englebert Mazembe. Ndugu zetu walishawaalika mpaka kwenye mabonanza ambayo hayana pesa, lakini wakaishia draw.
Mashindano yakaja yale ya CAF Champions League ikaisha draw. Kwa sisi Yanga tena sio Tanzania, ukanda huu wa East Africa Mashariki, sisi ndio timu ya kwanza kumfunga TP Mazembe, sio kumfunga, kumpigia mpira mkubwa na magoli ya kikubwa. Ulikuwa unaona brother movement za Clement Mzize. Clement Mzize ameonyesha kitu kuliko hata Jean Baleke. Kwa hiyo mwisho wa siku ni bwana mdogo, mashindano yale unaweza kusema anaweza yakawa makubwa kushinda yeye, lakini turning zake. Fiston Kalala Mayele hajafunga, lakini what a moment. Angalia assist anayemwassist TK Master. Mchezaji mkubwa, mechi kubwa. TK Master hapa tunamtukana, tunamlalamikia, lakini leo hebu angalia ile goli alilo, sio ameweka tu, goli alilofunga kwenye dakika ambazo tayari wananchi tulikuwa tunategemea mpira uishe, isije ikawa mambo ya 2-2. Anafunga goli, yani mchezaji mkubwa kwenye moments kubwa. Kwa hiyo mimi naacha ndugu zangu waendelee, sijui wao wamemsajili nani. Yanga sisi tunaonyesha kwa vitendo. Stefan Aziz Ki magician. Yani Aziz Ki half time pale, tunataka tunaenda half time akuwepo. Ulitegemea Mwalimu Nabi ataanza na Mudathir kama namba 10. Mudathir ameanza namba 10.
Ameuwasha.
Ameuwasha, amefunga goli la kideoni, ametuma salamu kwa mke wake Zanzibar, bwana nilindie hicho kiumbe tumboni. Mpaka inshallah kikitoka kinakuwa mwananchi, maana tumejua shemeji yetu bwana ana mimba kule. Kwa hiyo nimpongeze, mimi napenda kumuita Mudathir kiungo utelezi. Yaani kiungo utelezi. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga tumefanya total dominance kwa mkubwa mwenzetu TP Mazembe. Ndugu yetu, jana kuna mtu nimeona Allah sijui wasaidie Mazembe washinde 5. Sasa sisi tunamjibu kwa vitendo. Uwanjani wamekuja wanapiga makelele, msemaji wao sijui matokeo ya Jupiter wapi. Yanga tunakupigia soka mpira popcorn, afu mpira ukiisha sasa tunazishusha popcorn kwa juice kama hizi brother, fresh juice.
Bwana Lastborn, nikushukuru sana kwa wakati wako na pia nikutakie kila la heri na muendelezo wa furaha.
Furaha ipo. Mi furaha naanza Jumanne dhidi ya Azam FC.
Endelea kuwepo sana.
Ndugu zangu wale kidogo wananipa furaha, wananirahisishia ubingwa. Furaha nakuja naimaliza kwa KMC hapa, nashinda zangu goli za kutosha. Nikitoka hapo brother, sasa hivi unaona nywele zangu zimekuwa kuwa. Natafuta saluni, kumbe brother Mpenja ana saluni. Leo napita mitaa yangu ya Tabata, he, Mpenja saluni.
Tabata pale.
Ukwahi kuniambia brother, yani hizi hapa sasa kwenye game ya KMC. Naanza kwanza na ndugu zangu Azam, mtu na dada yake wakiwa wanacheza. Napitia pale Mpenja Tabata, safari yangu nikimaliza kunyoa na toka Tabata nakuja hapa brother. Kwa Mpenja bwana, sisi tulikuwa tujui kama una saluni ndugu yangu. Tumeiona, tutakuwa tunakuja pale, unajua ndo raha ya mpira, hatuishi tu uwanjani. Tunasapotiana wapi? Yeye anapeleka habari zetu Yanga huko mbali sana. Unajua Mpenja sasa hivi kwa channel kubwa. Kwa hiyo anahoji wananchi, anaenda kumhoji pale msemaji wetu Alikamu. Kwa nini sisi tusiende kumsupport saluni kwake? Kwa hiyo mwisho wa siku, shukrani Mpenja, shukrani Yanga Afrika, wananchi tunafurahi, wananchi Super Sunday.
Sawa, hii hapa.
Shukrani mzee.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, Tuna ulinzi mpaka kwenye magodown na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.